Habari ya usiku na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu utakopo nami Captain Mike Malone nikikuletea habari za kimichezo ambazo zimetufikia, na moja kwa moja tuanze na habari ya huko katika mkoa wa Kagera mjini Bukoba. Timu ya Azam FC imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo uliopigwa katika mji wa Bukoba au pale Bukoba mjini. Mark Ngaiza yeye anatuandalia taarifa ifuatayo.
Haya, Dube, Prince Dube ndio anakwenda kuondosha ngoma ile. Bryson Raphael, Bryson! Nafasi kwa muda. Oh, kabari bao la pili. Eric Mwijage, Mwijage. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Sasa twende Peter Samson Mwalianzi na Matias Chigonya. Mwalianzi anaka kabani.
Mchezo ndivyo ulivyomalizika katika uwanja huu wa Kaitaba kwa Kagera Sugar kushindwa leo kufurukuta katika uwanja wake, ambapo Azam wameondoka na pointi 3 kwa mabao 2 mtawalia, jambo ambalo wachezaji wameweza kuzungumzia mchezo wa leo. Nikianza na mchezaji kutoka timu mwenyeji ya Kagera Sugar.
Ni mpira tu, kwa sababu hatuwezi kusema tunacheza nyumbani tunajitoa sana kuliko nje, kwa sababu ukichukua pointi nje na ukichukua pointi nyumbani ni pointi tatu zile zile. Mimi naona tu kikubwa tumepambana kadri uwezo wetu, tume create chance nyingi, hajapata nafasi za kufunga wenzetu, wame create chance mbili, wamepata pointi tatu, basi wameibuka na ushindi.
Mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, hamna injury kubwa iliyotokea. Tunamshukuru Mungu kwa kujalia ushindi. Si ya kupata ushindi leo ni kujituma tu zaidi. Kagera ni timu moja ambayo ina possess sana ikiwa nyumbani kwao na inakuwa na nguvu zaidi ikiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tulikuja tukiwa tayari kwa hilo ajili ya kupambana kwa sababu wote ni wanaume. Kama timu tunaahidi tutaendelea kufanya vizuri, tutaendelea kujituma mazoezini ili kuendelea kufanya vizuri katika mechi zinazoendelea mbele.
Pamoja na hapo, Kagera Sugar wanaahidi kwamba wamejipanga vyema kuendelea na michezo mingine inayofuata, ikizingatiwa na msimamo wa ligi kwa namna ambavyo walivyo katika msimamo wa sasa. Kutoka hapa Kaitaba, Nicolaus Makngaiza, Azam Sports.
Asante sana Nicholas Mark Ngaiza kutoka Kagera. Tunaendelea na habari zetu za kimichezo. Timu ya Mtibwa Sugar imejipanga kufanya vizuri katika mchezo wake wa kesho utakaopigwa katika dimba utakaopigwa katika uwanja utakaocheza dhidi ya Biashara United Mara, mchezo ambao utachezwa moja kwa moja, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kocha wa Mtibwa Sugar Hitimana Tiende amesema mchezo wa kesho ni mmoja kati ya mchezo wa upande mmoja. Wanaamini watafanya vizuri licha ya kuwa wanajua wanakutana na timu nzuri kwenye ligi kwa hivi sasa.
Baada ya kutoka kwenye penalty kwenye FA, basi kwa hiyo naona nafikiri tunajitahidi kuendelea vizuri ili tuone kitu cha kufanya kwa kusave ligi. Juu ukiangalia msimamo gisi tupo tunasimama, hatusimami vizuri. Kwa hiyo na ngambo nyingine pia tusisahau pia kama Biashara ni timu ambayo kwa sasa inajipanga vizuri ikiwa anataka kusimama nafasi ya nne. Tunajua kama mpaka sasa tungali muda mzuri, muda mgumu sana, kipindi kigumu. Kwa hiyo lakini kwa sasa inabidi tupate matokeo kama kweli tunataka tunusuru timu ibaki kwenye Premier League. Kwa hiyo nafikiri tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu ili tuone kitu tutapata hiyo point hapa nyumbani. Unajua mechi inapokwisha tulimkosa Jofo, lakini nafikiri kwa sasa amerudi, isipokuwa Baba Ubaya ndio hajakuwa vizuri. Kwa hiyo tunasubiri mpaka ripoti ya dokta kesho ili tuhakikishe kama atakuwa au hatakuwa. Kwa sasa kama niliwaambia, mechi inapokwisha ile nyingine, Mtibwa ndio timu pekee yake ambayo inabaki Morogoro. Kwa hiyo wanabudi kusema waisupport ili waangalie kisi ya kuinusuru Premier League kuja kuiona. Naamini kama timu zote, hata timu kubwa zote zinapita kipindi kigumu.
Kwanza tunamshukuru Mungu, hamna injury yoyote. Kikubwa ni tunataka tufike kwenye mchezo, ingawa tunatambua kwamba mechi ni ngumu saa hizi kutokana na nafasi ambayo tuliopo. Kikubwa tuna cha kuahidi zaidi ya ushindi, kwa sababu saa hizi tunataka ushindi.
Kwa upande wa timu ya Biashara United kutoka mkoani Mara, wao wamejipanga kuikabili Mtibwa Sugar katika uwanja wao wa nyumbani ili waweze kupata ushindi, lengo likiwa ni kumaliza katika nafasi nzuri kwenye ligi msimu huu.
Tumekuja hapa Morogoro kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, mchezo wa ligi kuu tutakaocheza na Mtibwa kesho majira ya saa 8. Kikosi chetu kiko vizuri kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kwa daktari, wachezaji wote wako salama na sisi kama uongozi tumewachukua wachezaji wote. Kwa hiyo tumekuja nao, wapo na wako tayari kwa ajili ya kutumika katika mchezo wa kesho utakaochezwa saa 8 mchana.
Kwa hiyo sisi kama Biashara United maandalizi yetu yote yako vizuri, benchi lote liko salama na kila kitu tumekuweka sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho saa 8 mchana.
Kwingineko, timu ya KMC imefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid.
Mpira huwezi kuangalia rekodi ya nyuma. Sisi tumejitayarisha kuona kwamba tunakuja kupata pointi tatu hapa, na ukizingatia mechi ya kwanza Polisi wametufunga pale Dar es Salaam. Kwa hiyo hii inakuwa kama vita vile, tunakuja kulipa kisasi hapa. Kwa hiyo tumejitayarisha vizuri kuona kwamba pointi tatu hizi tunaondoka nazo. Matayarisho unajua tuliyafanya tokea Dar es Salaam. Hapa tunamalizia tu kuweka muscles vizuri kuona kwamba kesho tunapambana tunapata pointi tatu.
Sasa hivi walimu wanafanya marekebisho ya yale mapungufu ambayo yanajitokeza kwenye michezo iliyopita, ndio wanafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tayari tuko Arusha na tuko tayari kupigania pointi tatu za mchezo wa kesho. Mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu game ya kwanza waliwini Dar es Salaam goli 1-0. Na sisi tumejipanga kuja kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Naam, timu ya Mbeya City imewadhihirishia wapinzani wao Tanzania Prison kuwa mchezo wa kesho utakuwa ushindani mkubwa kutokana na maandalizi walioyafanya kuelekea mchezo huo. Kocha msaidizi wa Mbeya City Mathias Wandiba amesema licha ya kufahamu ubora wa wachezaji wa Tanzania Prison, lakini safari hii hawatafanya masiara kwa sababu wanahitaji matokeo ya ushindi ili waweze kujinusuru na janga la kushuka daraja.
Tumefika kwenye mji wa Sumbawanga kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Tanzania Prison. Maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri, na kama unavyoona tumemaliza training yetu katika uwanja huu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mechi ya kesho. Ni mechi ngumu tunacheza, ni mechi ya dabi, lakini dabi inayochezwa Sumbawanga. Kwa hiyo naamini tunaheshimu Prison, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, lakini naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya basi tutafanya vizuri zaidi.
Mchezo wa kesho yako vizuri na yameandaliwa vizuri, kama unavyoona uwanja umekaa vizuri, timu zote ziko safi na nini. Nafikiri baada ya PM mambo mengine tunaweza kuyazungumza zaidi, lakini kwa upande wa maandalizi, swala la waamuzi wameshakuja wote, mechi kamishna yupo, uwanja umetengenezwa vizuri, imebakia alama tu ambazo zitawekwa asubuhi, kwa sababu tunaogopa tukiweka saizi mvua zinaweza zikanyesha.
Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga Sports Club kesho itakuwa ugenini kuikabili Coastal Union katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mariam Shedafa anakuja na taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika dimba la CCM Mkwakwani ambapo kesho utachezwa mtanange wa kukata na shoka kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya na Yanga Sports Club. Kwa siku hii ya leo Coastal Union hawajafanya mazoezi kabisa, lakini Yanga majira ya saa 10 wameingia hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani kwa ajili ya kufanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mtanange huo.
Hakuna ubishi, wao ndio wanaongoza ligi, wala haina ubishi. Kubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri, tunajua hilo, tulikuwa tunafahamu hivyo, tunafahamu na kuelewa kwa tunacheza timu ya aina gani. Kwa hiyo tahadhari za kucheza timu kama hiyo tutazichukua, tumeshazichukua na tutaendelea kuzichukua mpaka dakika mwisho ya mchezo. Kubwa nataka nikwambie tu ni kwamba vijana wako tayari kwenda kutimiza wajibu wao kesho.
Sisi tuko imara, tunajua kitu gani kimetuleta, tunajua kwenye ligi penye tupo, tunajua na kitu gani tunapaswa kufanya juu tuhakikishe kama tunafanya performance nzuri kwanza, afu tutafute na pointi tatu kesho.
Yanga watakosa nyota wake kadhaa na kocha anawaweka wazi.
Kuna wachezaji wenye wako kwenye majeruhi, Balama Mapinduzi na Saido, hao ni wachezaji wa majeruhi ya muda mrefu. Kuna Carlos mwenye anatumikia adabu, kuna Ditram na yeye amepata majeruhi katika mechi tumecheza FA versus Ken Gold, na kuna Adeyum Saleh na yeye amepata majeruhi jana kwenye mazoezi ya jana. Au ndio wachezaji wenye watakosa mchezo wa kesho.
Tumewasikia makocha wa pande zote mbili, dakika 90 zitakuwaje? Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shadafa, Azam Sports.
Tukiwa tumebaki hapo hapo mkoani Tanga, katika jiji la Tanga, mashabiki wa Coastal Union na Yanga wametambiana kuelekea katika mchezo wa kesho, huku kila mmoja akiamini ataibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Timzo Kalugira yuko hapa.
Ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo hapa tulipo ni jijini Tanga, kwa maana ya kwamba kipute kitapigwa katika uwanja huu wa Mkwakwani Tanga, na unaweza ukaona mahala hapa niliposimama ndilo geti kuu ambalo magari yote yamekuwa yakiingilia. Napozungumzia magari yote ni pamoja hata timu nazo, ili ziweze kuweza kuingia kwenye uwanja wa Mkwakwani lazima watatumia geti hili. Lakini unaweza ukajiuliza hapo kesho mtanange uliopo ni kati ya Simba na Yanga ama ni Yanga na Simba? Hii ni kwa sababu ya hali halisi ambayo inaonekana katika maeneo haya ya uwanja huu. Lakini pia tumekuwa tukikwambia kwamba tutakuja kukuletea ving'amuzi, na ving'amuzi sasa tayari vimeisha wasili, na matangazo kama ambavyo unasikia wasili popote pale, na unaweza kupata ving'amuzi vyetu. Na kwa hivi sasa tupate kuzungumza nao waweze kutuambia. Bwana, namuona mzee mzima Sha. Sha, vipi?
Poa, mambo vipi?
Mambo yanakwenda?
Poa, fresh.
Wazee wazima.
Kwema, mambo mambo shata shata Tanga.
Kwema? Bomba kabisa. Bwana, waambie watu wa mshike mshike viwanjani, mmejipangaje kuelekea kesho kuhakikisha kwamba mtu si mpaka aje uwanjani, anaweza akakaa mahala popote pale na akaweza kupata king'amuzi chake na akaona mtanange huu?
Actually tumejipanga vizuri timu yetu ya Masoko. Utaweza kutupata barabara 11 kwa Sheoza kwa wakala wetu, barabara 13 pia unaweza ukatupata, kuna wakala wetu anaitwa Nasri. Barabara vile vile ya 15 kuna wakala wetu pale Mwenye Pembe. Vile vile tumejipanga vizuri, unaweza ukaja uwanjani, tumeweka sehemu ya mauzo.
Katika dimba hili unaweza ukashangaa watu kibao wamefika, na unaweza ukajiuliza kunani? Hawa ni mashabiki ambao wanataka kuangalia mchezo kuelekea hapo kesho. Sasa tupate fursa ya kuzungumza nao, tuwasikie wao wanauzungumziaje mchezo huo. Yanga mpo?
Tupo.
Yanga mpo?
Tupo.
Bwana, ninyi Kosti? Kosti mpo?
Tupo.
Kosti mpo?
Tupo.
Tumejipanga kuwagaragaza vikali Yanga Afrika. Yaani si kama wenyeji tunawaambia tutawapiga goli zaidi ya 3.
Hii timu ya wananchi hata kupeta tu. Kosti mtoto mdogo sana kwa Yanga.
Nakufa Yanga mbili mapema. Kelele. Azam hapa.
Kila mtu ana tambo ya kushinda nyumbani kwake. Bwana, mtazamaji, basi dakika 90 kesho ndizo zitakazoamua. Lipia kisimbuzi chako mapema.
Ama kwa hakika mzigo umefika Tanga, bazika na Azam TV. Kesho ndio kesho. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na nikushukuru tu, na tunaendelea na habari za kimichezo zilizosalia. Kikosi cha wachezaji 25 Simba Sports Club kimeondoka jioni ya leo kuelekea Sudan kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa utakaochezwa dhidi ya El Merreikh siku ya Jumamosi. Kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa ameweka wazi kwa mchezo huo utakuwa mgumu licha ya kuwa anaifahamu timu na baadhi ya wachezaji.
We will put one foot in the quarterfinal, so I'm very committed, and I saw my player in the training ground, so they are very concentrated. We focus only on the win because with 3 points we know very well some new player, and some foreign player. So, but you know, I know them a little bit, so we can discuss tomorrow about the strength of this team, the weakness of this team with my player tomorrow evening.
El Merreikh wameweza kufungwa michezo yote miwili, lakini timu nzuri naamini, afu pia wanacheza nyumbani, kwa hiyo naamini ushindani utakuwa mkubwa, lakini kikubwa naamini kama wachezaji tutajipanga vizuri, tutasikiliza walimu wetu wanachotuambia na tutapambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Kunako kipa wa timu ya Simba Sports Club Aishi Manula ameelezea tukio lililomtokea katika mechi yao ya JKT Tanzania kupelekea kupoteza fahamu kisha kukimbizwa hospitali.
Naendelea vizuri na hali yangu inazidi kuimarika kama walivyoona. Niliweza kupata ajali na haikuwa ajali ndogo kwa upande wangu, kwa sababu mpaka ilipelekea kupoteza fahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali kubwa, na mbaya zaidi ilikuwa nilipoteza fahamu nikiwa juu ambapo nilikuwa kwa mpira. Hata the way ambavyo nilianguka vibaya baada ya kupoteza fahamu. Kwa hiyo nilianguka pindi ambapo nilikuwa siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu, huduma ya kwanza niliweza kupewa vizuri nikiwa pale pale uwanjani, na baada ya pale nikachukuliwa kupelekwa hospitali na matibabu nilipata mazuri ambayo ilinipelekea nikapumzishwa pale Kairuki, na siku iliyofuata saa 4 asubuhi niliweza kuruhusiwa Kutoka hospitalini. Kwa sasa naendelea na matibabu, hali ya kuwa hali yangu inazidi kutengamaa na nimebakiwa tu na maumivu ya nyuma ya kichwa, yani maumivu ya kichwa na shingo kidogo. Yes. Kwa hiyo naendelea na matibabu ili kuona namna gani madaktari wanaweza kunisaidia zaidi ili kuweza kurecover haraka na ikiwezekana inshallah kuweza kujumuika kwenye mechi ijayo inshallah.
Wakati kikosi hicho cha Simba kikiondoka hii leo, mfadhili wa zamani wa timu hiyo Azim Dewji amesema kwa ubora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi hivi sasa hakuna shaka watatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika msimu huu.
Nasema Simba mwaka huu ni timu ambayo imekamilika, na sio uhodari wa wachezaji peke yake ndio inayofanya timu hiyo inashinda. Inatakiwa wachezaji wajitume. Na niliona game ya juzi baina ya Simba na Al Ahly, kwa kweli nimefurahi sana kwa ajili wachezaji walikuwa wanajituma, kuna kitu kama wanaitafuta. Sasa hiyo ndio inayosababisha kupatikana ushindi. Kwa mchezo tuliocheza juzi, naamini kabisa kwamba Simba wanaweza wakachukua kombe la Afrika. Na mpira utakuwa mgumu kwa ajili Al Merrikh wameshafungwa na wamefungwa mara mbili. Wamefungwa na Al Ahly na wamefungwa na Vita. Kwa hiyo watajaribu kubakia kwenye kutafuta nafasi. Lakini kwa timu ilivyokuwa imekaa, nahisi kwamba Simba wanaweza kashinda. Kwa hiyo tukishinda hii mechi tutakuwa tumeshahakikisha nafasi ya kucheza robo finali. Maana hakuna timu ambayo inaweza ikafikia. Inaweza kafikia, lakini wa pili hawezi kafikia kwenye hayo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba, Mungu akijalia, wakishinda mechi hii basi tutakuwa tumeshapiga hatua moja kubwa sana.
Mashabiki wa Simba mkoani Lindi wana imani na timu yao itafanya vizuri kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa utakaochezwa ugenini dhidi ya El Merreikh. Mwenzetu Mohamed Olingo kutoka huko Lindi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Simba Sports Club tayari imekwisha safiri kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya kuwakabili El Merreikh tarehe 6. Na kuelekea mtanange huo leo hapa mkoani Lindi katika eneo la stendi kuu hapa nimekutana na mashabiki wa Simba Sports Club, kubwa zaidi kutaka kuzungumza nao ni yapi matarajio yao kuelekea mchezo huo na je, wanaionaje timu yao kwa ujumla wake.
Kiukweli kaka, kikosi cha sasa hivi hatuna wasiwasi nacho. Tumejengwa au tumepata imani kubwa kwa namna ambavyo kinacheza au wanacheza. Wametupa matumaini makubwa kwamba iwe nyumbani iwe ugenini tunaweza tukafanya maajabu. Kwa maana tumeanza na Kongo, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakutegemea, wakawa wanajua au wanasema kwa sababu ya mazoea ya kipindi cha nyuma kile tunaenda kula 5-5, wana lugha zao wenzetu wale wa upande wa pili wajifanya hamsa hizo hamsa mnazifuata, lakini wameona kilichotokea kule kule nyumbani.
Ni Simba ambayo imeimarika kwa kila idara na vile vile kufuatana na uwezo wa wachezaji na muungano wa viongozi na wanachama wote, nategemea itafanya vizuri, na kwa vile tuna wachezaji wazuri, hatuna wasiwasi na hilo. Tunategemea ni ushindi zaidi.
Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuwaonyeshe kwamba Simba hii sio Simba ile, na ndio maana Manara amesema another level, yani ni level nyingine, sio level ya kitotototo ile Simba. Yani kwa tunaenda kumpiga mtu tunarudi na pointi 3 kabisa yani.
Kabisa
Yeye tutarajie tu ushindi na furaha nyingi kwa wapenzi wenzetu au na kwa mashabiki wenzangu wa Simba, tutegemee ni furaha tupu yani.
Nini kinakupa hiyo jeuri?
Inanipa jeuri kwa sababu unaona ile michezo ile chezo ile juzi na wale watoto wadogo wadogo wale samba lililopigwa pale masambusa yale, unaona Nategemea yale masambusa kule itazidi zaidi ya yale. Kwa hiyo mtu pale lazima aumie yani.
Dakika 90 zitaamua ni mnyama Simba kutoka nchini Tanzania ama El Merreikh ya Sudani. Mimi naitwa Muhammad Nyolingo wa Azam Sports.
Naam, na sasa tutoke kwa wekundu wa Msimbazi tuhamie kwenye michuano mingine. Michuano ya Cricket Reliance T20 Super Cup inatarajiwa kufanyika kufikia tamati mwishoni mwa juma hili kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa chama cha Cricket Tanzania TCA Atif Salim anaamini michuano hiyo itasaidia kupata kikosi kizuri cha timu ya taifa.
Jumapili hii tutakuwa tunakamilisha michuano ya Reliance TCA Super League 2021, michuano ambayo tulianza wiki tatu iliyopita, ambayo michuano hasa iliandaliwa kwa ajili ya kuweza kuipata timu yetu ya taifa kwenda mbele katika michuano ya kimataifa. Michuano hii ilijumuisha wachezaji bora 60 kutoka nchi nzima, na yalichaguliwa hasa wachezaji hao walikuja kuchaguliwa na kocha wa timu ya taifa Steve Tikolo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufikia hatua ya mwisho Kutakuwa na fainali zitachezeka uwanja wa Gymkhana siku ya Jumapili tarehe 7, ambapo kutakuwa na nusu fainali moja itachezwa wakati wa asubuhi saa 3 asubuhi na fainali itakuwa ni mchana saa 8:30. Kuna timu moja tayari ishafuzu kuingia fainali ambayo nusu fainali ilichezwa wiki iliyopita. Kwa hiyo baki mechi hizi mbili ambapo itakuwa nakamilisha ratiba yetu ya michuano hii. Kiujumla malengo yalikuwa niweza kuweza kupata kuweza kuwaona wachezaji wetu hawa 60 bora wanafanya vipi katika michuano hii, na malengo yetu kwa kusema kweli yamekamilika.
Cricket usiku huu ndio inahitimisha habari zetu za mshike mshike viwanjani, na mimi sina la ziada hapa, ni kushukuru sana mtazamaji wetu ambao ulikuwa ukitufuatilia toka pale saa 3 kamili mpaka kufikia hivi sasa, na habari ambazo zimetufikia kwa uchache wake ambazo tumeweza kufikisha hapa. Mimi naitwa Captain Mike Malue, kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike Viwanjani, kutakia usiku mwema, alamsiki.